Ni siku moja tu mchuano wa kombe barani Afrika mwaka wa 2019 ambapo vijana wetu wa Harambee Stars watakuwa wanaanza kirasmi siku ya Jumapili, na ni katika uwanja wa Camp Toyoyo ulioko katika jijini la Nairobi, ambapo tutakuwa tunapata maoni ya wanaoshabikia Harambee Stars.
Migne ameweka hiyo squad si mbaya, lakini game ngumu nadhani itakuwa Tanzania peke yake. Juu Algeria watakuja na ile mentality si ni underdog. So na nadhani squad yetu pia hapo nyuma nadhani wameimarika, iko sawa. Kitu ingine ni hapo hiyo squad hapo mbele Olunga in case akiweza umia, unajua waliacha Were. Sasa itakuwa ngumu kidogo juu pale Masud naona bado hawezi, lakini ingekuwa wangeweza kubeba Jesse Were ingekuwa better hata.
Yeah, tuseme haiko sawa vile. Tukiangalia, tukicompare zile matimu ziko AFCON, wamechukua mostly mavijana. So siwezi sema timu yetu imejaza mavijana vile sana, lakini hope tutafika mahali. Yeah, iko tu poa bado.
Unaona ni timu gani itachukua sana?
Mostly TZ, juu TZ ndo bado hao ndo ni kaa si wawili ndo kama underdogs kwa hiyo group stage. So lazima tujaribu kufight ndio tuone nani atakuwa atamaliza last kwa hiyo group.
So ni nini wangefanya kuchagua team better yenye ilienda AFCON?
Ma trials mob, kuna matimu ndogo ndogo ziko huku, mavijana bado wanataka hiyo platform ya kufika mahali kama tu sisi hapa hivi. Yeah.
Mi kulingana venye hata ukiangalia tu venye team amekuwa wakitrain, yani from the word start, venye kila kitu imekuwa organization, venye president amefanya kazi na team iko poa because alafu pia hiyo place tumetrain, unajua pia kuna kitu watu wamelearn, alafu pia coach pia najua amefanya kazi yake poa because it has been long since tuingie hapo. Kwa kulingana venye team imekuwa, alafu pia friendly tumecheza na zile potential players tuko nayo kulingana na venye walichaguliwa, obvious team itaperform poa. Tutie tu tukue tu na hiyo, yani tukue tunaamini team, tukue tusikuwe tuna kashifu ati sijui nini about huyu about hapana, team ya represent as a nation. Najua nation ni kila mtu, so mi najua team itaperform poa.
Na kimaoni yako unaona ni timu gani itabeba hiyo bendera ya AFCON?
Kwani sisi hatuwezi beba? Kwani sisi pia tunaweza beba tu hiyo timu, kwani hatuwezi beba? Na pia sisi tuko na potential players na pia tuko na experienced players, even though kuna time injury pia imetucost juu na mtu kama Mandela amepata injury, yani experience. Bamba pia aliumia, experience. So imekuwa challenge, but oh, pia tuko na watu wengine hapo wenye wataperform.
Na ukiangalia hao maplayers wenye wameumia pia ni key players, si ndio?
Yeah, they are key players.
So kama ni key players, unaona ni akina nani wengine pia katika hiyo team ya vijana wetu wa Harambee Stars watakuwa wanabeba timu?
Obvious tu captain, unajua ako na experience tosha juu amecheza England. Tuko pia tuko na Kahata, ni mtu anacheza ball for long, ako na experience even though kama anacheza hata ligi huku Kenya, ako na experience. Keeper pia ako sawa. Tuko pia na David Owino pia unajua amecheza pia Zambia, ako na experience. Obvious tu Gonzalez pia ako, so tuko na most of the players are experienced there. That's why wanatu represent.
Okay, asante sana.
Yeah, sawa, karibu.
For now the team is great. Squad iko sawa sana juu venye wametrain according to the coach, vile wametrain poa sana. So I think this round wata make it more like itakuwa more higher than last time venye walitoka group stage hadi wa qualify.
Na unaona ni stage gani yenye inaweza enda sana sana?
For now penye wanaweza fika tuseme kama quarter finals, I guess.
Kimaoni yako sasa kijumla, unaona ni timu gani inaweza chukua hiyo?
Naona Egypt, but at the same time naona Cameroon defending titles, defending champions, pia wako strong, pia wamekuwa wakitrain, so itakuwa hard juu kuna Cameroon, kuna Algeria na Egypt kati ya hizo timu tatu, but favorites ni Egypt.
Na hayo yalikuwa maoni ya wanaoshabikia vijana wetu wa Harambee Stars. Tunawatakia kila laheri wanapochuana na vijana wengine barani Afrika. Nikiripotia Uzalendo News, Jina langu ni Boniface Musia.